Mtandaoni kumechafuka. Thank you. Za ndani zikoje kuhusiana na Gamondi?
Hakukuwa na nilio, hakukuwa na wasema, yani hakukuwa na mawasiliano mazuri. Kwa sababu kuna vitu vingi vinahusisha sana, hawamhukumu katika performance, hawamhukumu huko sana. Tetesi zinazotoka kwamba ni mawasiliano ya kinidhamu. Shauri. Sasa mara nyingi mashabiki inabidi unapomtimua, unapomtoa mtu ambaye kafanya vizuri, unatakiwa uwe, sababu mwalimu bora siku zote aondolewi kwa alikuwa mjeuri, sio kiamka asubuhi amsalimie mtu. Watu wanamhukumu kwa matokeo. Mashabiki hataka matokeo, hataki masuala kwa kwamba alikuwa mkii, sio kwa mkii ananuna, hataki ya mambo. Sasa pia nao kuyaleta kwa mashabiki kwa sababu kama tumechana mwalimu kwa sababu gani? Kwa sababu ukisema kwa mechi mbili tu tumefungwa na Azam na Tabora. Lakini performance ukiangalia uwanjani, Yanga ndo kamiliki mchezo kuanzia mechi na Azam ile iko pungufu mpaka mechi na watu wanauliza pia, je, na Azam tungekuwa tumetimia na hakika tungepoteza mchezo?
Tabora.
Mchezo mzuri. Pia unaweza kuuliza maswali haya. Kwa hiyo ukiona sasa timing sio nzuri. Kwa hata kama mtu anakukera kiasi gani, unajua kuna wakati unaweza kuwa unaudhiwa na mwenzi wako ndani. Lakini sasa na maudhi sasa nitaweza kusema kwa watu nimeacha. Yaani kisa nini? Wao walikuwa nikirudi hanipiki, watu wanaona mweu nini? Sasa hizo kesi hizo kuna chumba kimefumania huko na mpaka leo mkeo anaye. Sema zuri. Bwana huyu kesi gani hizo? Ndio hizo sasa unavyoona hapa. Unavyoona hii kesi ya Yanga na mwalimu wao. Sana ni upande wa nidhamu.
Nidhamu.
Kwamba sio anasema sasa hivi kapoteza ule mvuto kwenye chumba cha kubadilishia nguo sijui cha wachezaji, ndio kama hivyo. Yaani kama umekuwa kidogo kama kuna poa poa. Sasa yale mshabiki hawezi kuelewa kwa sababu ukimcheki Gamondi kwanza ndio mwalimu ambaye kaja kamrudishia 5 za mwaka 2000 na ngapi ile 12. Ndio mwalimu ambaye kamdunda Simba mara 4 mfululizo. Toka aje mpaka sasa hajafungwa na Simba. Kabeba FA bila kufungwa, kabeba naniliu. Na Mamelodi umeona shughuli yake ile. Haya ni kikosi hakijatimia lakini umeona pamechimika goli si goli. Yaani umeamua goli si goli. Afu useme wote tumeachana naye. Kwa kipi? Sio nzuri. Kwa hiyo timing sio timing nzuri. Na pia nikiangalia bado sijaona kuishiwa kwa ubongo wa Gamondi. Labda hayo mengine labda ya kinidhamu it's okay, lakini sijaona kuishiwa kwa ubongo wa Gamondi. Naona bado ana kitu cha kumalizia katika msimu na kuwapa kitu Yanga. Yaani unajua haileti taswira yani. Unakwenda kwenye mashindano magumu alafu uachane na Gamondi mlete mpya. Unajua mpya alivyo. Apangue kwanza kikosi, kwanza ampekue kwanza Pacome, ampekue sio na sio kwa kushangaa mwalimu mpya kwamba kwa sana nafasi kwangu. Naondoka na niliu na fullback yangu nani Dickson Job. Sasa mtu tena makofi pale. Bora huyu ambaye tayari kishakuwa ana cream yake ile timu anaijua kwamba leo hii ukisikia Yanga mechi yote ngumu ya Yanga unajua kabisa fulani fulani, yaani unapanga list tayari. Shamba mzuri. Akija mwalimu mpya mpaka mje mjipate. Meacha pointi 8. Huku klabu bingwa huku ndio mambo haya tena kwa Mkapa atoke mtu. Mshapigwa 3 kwa ugenini tena kwa Mkapa atoke mtu, kutusumbua tena watu saizi. Kwa Mkapa atoke mtu. Kwa hiyo cha msingi nafikiri wakae wafahamishane sababu wale ule ni mwajiliwa wao na wale ni mabosi, wakae waangalie ambapo yeye anawaudhi, wazungumze katika njia ya adabu, nidhamu. Kwa siku bado anastahili kubaki kwenye timu yao, bado ana kitu cha kuwapa mpaka msimu umalizike. Baada hapo watakiwa wafanye sasa yani waangalie kwamba huyu msimu huu ndio utakuwa mwisho kwetu kwake. Alafu pia waangalie sasa mwalimu gani kipindi hichi sasa, ili kwa kumpa project ili msimu unapomalizika huyu anapoondoka tu aje mwalimu mpya. Lakini za ndani wanasemekana wapo kwenye mazungumzo na Mokwena. Hata nani watu Mokwena ule?
Mokwena siku Wydad.
Wenyewe wana kwa ile yenyewe. Yaani mdoto fisi mkono unaning'inia kama hivi. Mdoto anaweza kaanguka.
Lakini pia kuna stories za kocha yule Algeria.
Hizo ni story tu. Hapo kuna wakati ali ibidi kufundisha ali unajua ndugu yangu upo kwenye tasnia hii, ngoja mimi nikusanue akili moja. Katika kitu ambacho walichofanikiwa sasa hivi Dar es Salaam Young Africans. Nafikiri sio hizi mambo kuna mtu kazileta hizi. Huyu mtu hata alivyokuwa Simba kipindi kile hizi mambo alizifanya. Nimpe yani huyu mtu huyu sababu moja elimu yake alisomea propaganda. Proper yani wajanja ni wataalamu sana wa kutengeneza propaganda, wa kupoteza maboya. Mfano kama sasa hivi kuingia mtandaoni Unasikia tena bao tatu.
Hapana.
Unaona zishapotea. Unasikia ushindi wa Azam.
Hakuna.
Unaona stori zao tu. Hii tu propaganda. Afu mwisho siku naona mwalimu ule ule, mambo ni yale yale tu. Kwa nakusanua nakupa za ndani. Yaani nyingi inakuwa ni propaganda tu, yani mnapotezwa kwenye timing. Msifocus, yani mshikilie moja, mnapoa mengi. Kwa mkikaa barazani sasa, amdiscuss tena Tabora. Discuss. Ule Gamondi kwa kosa lake nini? Mnaanza huko. Mwingine huko, asikia kumchukua Algeria ule. Mwingine huko, Makoena baba. Mwingine huko,
Aongea na bosi wake miezi miwili.
Sema Manara naye si Yanga. Unaona inavyoitwa proper hiyo, yani ni propaganda. Na kipindi kile hata kati Simba ile Simba bora ilikuwa ikifungwa tu.